Ninaomba niwajulishe kikao hiki kwamba katika wilaya yetu uko mradi utakaoanzishwa pale Nzubuka na mradi wa BBT katika mifugo. Mheshimiwa Rais ametupatia mkoa wa Tabora, lakini huu mradi kufanyika katika wilaya ya Uyui. Pigeni makofi sana. Tunatambua ya kwamba zilikuweko jitihada kwamba huu mradi ulitakiwa uende kule Kaliua, na Kaliua walianzisha jitihada mbalimbali na kukimbizana, lakini mwisho wa siku wakasema wale Wanyamwezi na Wasukuma wa Uyui ndio wanaonekana wafugaji wazuri zaidi, kwa hiyo tukaletewa huku. Kwa tumepokea fedha ambazo ni tutapokea hizo fedha bilioni 1 milioni 171 kama sikosei, iko hivyo. Katika utekelezaji wa mradi huu tutapokea vijana, tutajenga majengo pale Nzubuka na eneo lipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafundisha vijana wetu, si tu pia vijana na wananchi wetu, namna ya kufuga mifugo kwa ajili ya biashara, kuinenepesha. Unakaa nayo miezi 3, miezi 2 na nusu, baada ya hapo inauzwa na inaendelea. Itakuwa ni sehemu moja nzuri sana kwa ajili ya kujifunza, lakini kuendeleza kuhakikisha kwamba tunatatua swala la ajira. Lakini pia katika utekelezaji wa mradi huu kuna ajira zilizotangazwa, huenda ni za muda mfupi au ukifanya vizuri sana huenda ni kuajiriwa moja kwa moja. Ndugu zangu, tuko katika msimu wa mvua, na kwa taarifa za awali, pamoja na kwamba tunasisitiza tulime mazao yote, iwe ni alizeti lima, iwe ni mahindi lima, iwe ni karanga lima, iwe ni tumbaku lima, na ipalilie vizuri, itunze vizuri, jenga na mabani, yote hiyo tunaomba sana. Iwe ni pamba, wewe lima, viazi lima, mpunga lima, na ardhi yetu inakubali mazao yote haya. Lakini pamoja na kulima, ziko tahadhari ambazo tulianza kupewa mapema sana kwamba mwaka huu huenda ikatokea mvua ya El Nino. Kwa hiyo tunaomba tunapokwenda kwenye haya mashamba usiwaache watoto nyumbani peke yao. Hakikisha na kuwepo mtu mmoja mkubwa kwa ajili ya kuangalia. Ziko changamoto chache ambazo kama wilaya tunazipokea za watoto kutumbukia kwenye madimbwi ya maji. Lakini hii yote inatokana na kwamba watoto hawa wakiachwa nyumbani, wewe ukiwa shambani, hawana mtu yoyote wa kuangalia. Sasa shamba halina thamani ya binadamu yoyote yule. Watoto hawa wana thamani sana katika maisha yao. Sasa ili tusiendelee kuwapoteza, tunaomba sana na ninatoa maagizo kama mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba watoto wanafanya nini? Wakibaki nyumbani wanakuwa na mtu mkubwa mwenye weledi kwa ajili ya kuwalinda. Ukiona kwamba imekushinda, basi nenda nao huko shambani, funga nyumba, uwe unawaangalia huko huko shambani. Lakini pia kwa wale ambao wako katika maeneo ambayo tunatarajia huenda mafuriko yakatokea, tuwe makini sana. Loya, Miswaki, Goweko, Nsororo, Igurungu kule chini, kote huko ninaomba tuchukue tahadhari. Huenda yako na mengine ambayo sijayasema, lakini haya nimesema kama angalizo ya kuchukua tahadhari mapema. Mkiyaona maji yanapita, Usishindane nayo, yakimbie, yaache yapite, yatakapokuwa yameisha basi utarudi. Usije ukatesti mvua, unaona maji yanaongezeka, unasema unajua nyumba yangu hii na nini inaweza kuhimili. Ndugu zangu, maji hatushindani nayo, maji tunayakimbia. Kwa hiyo ninaomba katika hili tulichukulie katika uzito wa namna ya kipekee sana.